Mungu akamwambia Yeremia, usifanye baraka, nikuulize tu unaona nini? Yeremia akasema naona ufito wa mlozi. Akasema kabla hujakimbilia kunieleza kingine ulichokiona, tulia. Unajua maana ya ufito wa mlozi? Ah, hapana. Maana yake ni hii, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Maana yake unataka hautaki, neno langu mimi ndo ninaloliangalia.
Oh yes.
Siangalii malalamiko yako nipate kuyatimiza, siangalii maombi yako nipate kuyatimiza, siangalii malalamiko yako, siangalii changamoto zako, naliangalia neno langu. Swali ni hili, kwenye hizo changamoto unazopitia, neno la Mungu lilonalo ni lipi?
Oh yes.
Swali ni hili, kwenye mambo unayoyapitia, kwenye shida ya ndoa ulionayo, kwenye shida ya kazi ulionayo, neno lilonalo la kutimizwa kwa Mungu ni lipi? Kwa sababu Mungu hatimizi kukosa kwako ajira, Mungu anatimiza neno lake kwako.
Oh yes.
Swali ni hili, una neno gani la kukupatia wewe ajira?
Oh yes.
Una neno gani la kukupatia wewe uponyaji?
Oh yes.
Una neno gani la kutuliza mawimbi kwenye ndoa yako?
Oh yes.
Una neno gani la kutuliza changamoto za biashara yako?
Oh yes.
Maana ni hilo ndio Mungu atakalotimiza.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hivi amesema mimi nakuangalia mwanadamu ili nipate kutimiza. Analiangalia neno lake. When God comes to you, can he find his word on you? Mungu akija kwako, je, atalikuta neno lake kwako? Kama Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza, maana yake matatizo yangu hayamshtui Mungu.
Yes.
Matatizo yangu hayamove.
Mm-hmm.
Kilio changu hakimhamishi.
Oh yes.
Ndio maana unaona mzee, wapendwa wengi wanalia, wanalalamika mbele za Bwana, lakini kama Mungu amenyamaza hajui.
Yes. Yeah.
Kanuni imekataliwa.
Oh yes.
Kanuni imegoma.
Amen.
Mungu hawezi kujifunga mwenyewe.
Yes.
Maana shetani atampeleka kwenye mahakama ya kiroho.
Amen.
Atamwambia we muongo, umesema unaliangalia neno lako ili kulitimiza. Unapomsaidia huyu mtu umetumia neno gani? Hawezi kwenda kinyume na neno lake. Analiangalia, maana yake he is daily looking at it. Tena mahali pengine anasema hivi, amekuza ahadi zake kuliko jina lake. Ndio maana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zinaweza zikawa nyingi, lakini kama hazina neno la Mungu hana matokeo. Ndio maana wengi wanaosema kwa jina la Yesu ni maskini, lakini wasiosema kwa jina la Yesu wana hela.
Yes.
Unapotaka kutoka kwenye hiyo changamoto yako, Mungu amesema nini?
Amen. Oh yes.
Hii ndio sababu kwa nini tunahitaji manabii na watumishi wa Mungu, mapasta watakaotulisha sisi kwa neno, ili Mungu aliangalie hilo apate kulitimiza.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Kuwa na mtumishi wako wa Mungu sio ibada ya sanamu. You must have your man of God. You must have. Kwa sababu ukiwa kwenye pressure, huna muda wa kuomba, huna muda wa kuhangaika, huna muda wa kumsikia. Lakini ukiwa na mtumishi wako wa Mungu ukasema this man is my prophet, huyu ni nabii wangu, huyu ni mtumishi wangu wa Bwana, huyu jamaa huyu akisikia kitu kutoka kwa Mungu, akinitamkia, Mungu anakifuata hicho, Mungu anakiangalia hicho.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen. Oh yes.
Ukiwa kwenye changamoto yako au kwenye shughuli nyingi, kwenye mapito magumu, the only thing you can do, kitu pekee unachoweza kufanya ni kusema hivi, hiki ndicho Mungu ulichoniambia
Amen. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
kutoka kwa mtumishi wako.
Amen.
Mtumishi wako amesema hiki.
Yes.
Mimi nasema kama vile mtumishi alivyoniambia ndivyo itakavyokuwa.
Oh yes.
Kwa nini?
Amen.
Kwa nini useme hivyo? Biblia inasema hivi, kwa kuwa sisi nasi tunayo roho ile ile ya imani.
Oh yes.
Na imani huja kwa kusikia neno.
Yes. Oh yes.
Neno. Imani huja kwa kusikia neno.
Oh yes. Oh yes.
Anasema kwa kuwa sisi nasi tunayo roho ile ile ya imani, basi kwa kuwa tumeamini sasa tunanena.
Yes. Amen. Yes.
Kwa maana yake we speak what we believe.
Yes. Oh yes.
Tunazungumza tunachokiamini.
Amen.
Umekipata wapi unachokiamini?
Yes.
Nimeambiwa.
Oh yes.
Nimesikia.
Oh yes.
Kwa nakizungumza nilichokisikia, nilichokiamini.
Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mizimu ya kwenu inajua kabisa.
Yes.
Mapepo ya kutoka kwenye familia yenu inajua kabisa.
Amen.
Huyu mtu huyu hawezi kutoka hapa mpaka Mungu ampe neno. Na ndio maana bidii kubwa mashetani wanayoyafanya, wanakuhakikisha hauna kanisa, wanahakikisha hauna mchungaji, wanahakikisha hauji kanisani.
Yes. Yes. Very true. Very true, Daddy.